Now it's time for our hadithi. When I say the word hadithi, say hadithi njoo. When I tell you hadithi hadithi, say hadithi njoo. Hadithi hadithi means story story. Then you say story come. Story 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 come. Hadithi hadithi. Hadithi njoo. Hadithi hadithi. Good. Hadithi njoo. And today our hadithi is going to be about Sungura na Simba. Two new vocabularies that you are learning. Sungura na Simba, animals. Sungura is hare, Simba is the king of the jungle, lion. Sungura na Simba. Sungura na Simba. Leo tunaongea kuhusu sungura na simba. Nawaambia hadithi kuhusu sungura na simba. And just to remind you that in this story I'm going to speak in Swahili, but there are going to be subtitles there, but the subtitles are going to be in Swahili, so you can go through them, just listen, listen, listen. If you find something that is a bit hard for you, comment down below and we are going to help you with it. Just a reminder, remembering someone commented on a video, I think it was yesterday, or yeah, it was yesterday, commented on a video saying that maybe in Swahili I can, instead of saying kwa comments, I can say kwa komenti or makomenti. But I told them, I replied to the comment saying, yes, I can say kwa komenti, but it will be quite awkward for me to say makomenti. Okay, I can say komenti, but it will be awkward for me to say makomenti. Komenti, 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 singular, komenti, plural. Okay, and you are also going to know how to do that when you get to the ngeli in Swahili. You are going to know how to, we call it kutohoa, to get a word from English, to put it in Swahili and to know which noun class it is supposed to be. Okay, so I see komenti as a noun that is supposed to be in the easy noun class. It doesn't have a plural because you cannot say makomenti. You cannot say it like that. It will sound like a vague word that it is not known. But you can say komenti, komenti, but I usually prefer to say comments. Actually, in Swahili, you can incorporate English in your Swahili. For example, here in Kenya, you can say something like, naenda kula food, naenda kula food. I'm going to eat some food, but you have not said naenda kula chakula. You said naenda kula food. So you can do that, like add some English in your Swahili and you are going to look like a native. Okay, apart from that, let's continue with our hadithi. Hadithi, hadithi. Hadithi yetu ya leo ni kuhusu simba, simba na sungura. Simba na sungura. Kitambo, simba na sungura waliishi jangwani. Kitambo simba na sungura waliishi jangwani na walikuwa marafiki wa chanda na pete, marafiki wa kufa na kupona. Simba na sungura walikuwa wanasaidiana katika kila kitu. Simba akitaka kusaidiwa katika kitu chochote, sungura alikuwa hapo kumsaidia. Sungura pia akitaka kusaidiwa, simba alikuwa hapo kumsaidia. Walikuwa wanasaidiana katika kila kitu. Kitu chochote ambacho simba au sungura angetaka, angesaidiwa na rafiki yake. Sasa simba alikuwa, yeye ndo alikuwa king, ama yeye ndo alikuwa mfalme wa jangwani au mfalme wa huo msitu. Sasa kwa sababu ya hiyo alikuwa anamuweka sungura kama mtu ambaye hampatii sungura kazi, anamuacha, anambembeleza kwa sababu anajua sungura ni rafiki yake na yuko hapo wakati wowote ambao anamhitaji. Si ndio? Sasa siku moja, tembo is an elephant. Tembo. Tembo alienda kumpatia simba mawaidha, akamwambia hivi ambavyo unafanya si vizuri, si vizuri. Inafaa umpatie sungura kazi kama wanyama wengine. Sasa mkutano ambao ulifuata, simba alimpatia sungura kazi. Sungura akakasirika, akaenda akamuuliza, kwa nini unanipatia kazi? Hufai kunipatia kazi. Mimi ni rafiki yako. Mimi sifai kufanya kitu chochote. Acha wanyama wengine Wafanye vitu ambavyo wanastahili kufanya. Simba akamwambia, nimepatiwa mawaidha nikaambiwa sikuwa nafanya vizuri na mimi nataka kufanya vizuri katika kingdom. Sawa sawa, katika kingdom hii au katika ufalme huu. Sawa sawa, mimi nataka kufanya vitu vizuri. Sasa sungura akakasirika, akaenda akachukua wanyama wengine, tembo, twiga, sijui na nani, akawaita wakuje wampige simba. Lakini walijaribu kumpiga simba na hawakumuweza. Hawakuweza kumpiga simba. Simba kuwauliza nani aliwatuma, wakasema ni sungura. Kuanzia hapo simba na sungura walikuwa maadui. Simba akamfukuza sungura jangwani, akamwambia ondoka hapa, sitaki kukuona hapa tena. Uondoke uende uishi na wanadamu. Sungura akakimbia, akakimbia, akakimbia. Bahati nzuri akapatana na binadamu akamchukua. Na hiyo ndio sababu sungura anaishi na binadamu badala ya kuishi msituni. Umeelewa hadithi hiyo? Asante sana kwa kutazama hii video. Asante tena sana na usisahau kusubscribe. Kwa heri.